ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع ومن النار. أيها المؤمنون عباد الله، أما بعد الثناء على الله والصلاة والسلام على خير الأنام محمد صلى الله عليه وسلم، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika iman, awali ya yote, baada ya kumhimidi Allah azza wa jalla na kumtakia sala na salam Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pasina ya kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla, kwani kwa hakika wamefaulu wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndugu zangu katika iman, tusisahau ama tukumbuke kuwa sisi tumeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala na ametuweka juu ya mgongo wa ardhi. Lengo kuu ni sisi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumwabudu yeye Allah azza wa jalla pasina kumshirikisha na chochote kile. Na ndivyo alivyotueleza katika Qur'an, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na sikuwaumba majini na watu bali nimewaumba ili waniabudu. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, lengo kuu la mimi na wewe kuwa katika mgongo huu wa ardhi ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Basi kama ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndilo lengo kuu ambalo limetuweka mimi na wewe juu ya mgongo huu wa ardhi, basi tukumbuke kuwa kuna namna ambayo yatakiwa tuuendee huo uchamungu. Mwanadamu ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ama mtu ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa juu ya mgongo wa ardhi atimize mambo matatu. Kuna Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amemuumba yeye, na kuna yeye mwenyewe ambaye ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna Allah, tutambue, ametuumba yeye Allah subhanahu wa ta'ala, alafu upe wewe na mimi ambaye tumeumbwa na Allah, yani ni uko ambaye umeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tatu, tukumbuke ama tutambue kuwa hatuishi wenyewe katika mgongo wa ardhi ama juu ya mgongo wa ardhi, tunaishi na watu. Kwa hiyo yupo Allah subhanahu wa ta'ala, upo wewe, lakini pia wapo watu ambao wameumbwa na Allah kama wewe. Kwa hiyo mwanadamu ili aweze kuufikia uchamungu lazima atambue Ukweli wa uchamungu ama uchamungu ule halisi, mwanadamu ajue kwamba ama ajue ni namna gani ataamiliana na yule aliyemuumba Mola wake. Kaif tataamal maa rabbik, utaamiliana vipi na Mola wako aliyekuumba? Hilo ni moja. Pili, kaif tataamal maa nafsik, utaamiliana vipi wewe na nafsi yako? Wewe umeumbwa uweze kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, utaishi vipi? Utaamiliana vipi na nafsi yako ili uweze kufikia huo uchamungu? Tatu, kaifa tataamal maa nnas au kaif tataamal maa khalqi llah, utaamiliana vipi na viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, utaamiliana vipi na watu? Haya tutayajua kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Majibu yake haya maswali matatu: vipi utaamiliana na Mola wako? Ni vipi utaamiliana na nafsi yako? Ni vipi utaamiliana na watu waliokuzunguka? Haya majibu ama majibu ya haya maswali tutayapata kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na tukiyapata haya majibu, kila mmoja wetu katika kikao hichi aende akaishi katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni hadithi maarufu, tumeizoea, tumeisikia sana, ima tumeisoma sana, lakini je, tunaichunguza ama tumeifuatilia undani wake? Hadithi hiyo ikoje? Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi an Abi Dharr wa Muadh bin Jabal radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abi Dharr na Muadh bin Jabal, Allah awaye radhi hawa masahaba. Hadithi hiyo wameipokea wote wawili. Anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ittaqillaha haythuma kunt, ittaqillaha haythuma kunt. Naam, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwatufundisha namna gani tutaamiliana na Allah. Ittaqillaha haythuma kunt, mche Mola wako popote uwapo. Hapo utakuwa umeamiliana vizuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Popote utakapokuwa mche Allah. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, nafuatiza jema ovu, kwani lile jema linafuta ovu. Ikitokea umeteleza wewe mwanadamu ukamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi fanya haraka kufanya jema kuweza kulifuta lile ovu, kwani lile jema utakalolifanya litafuta lile ovu. Kwa hapo utakuwa umeamiliana vizuri na nafsi yako, utakuwa unapambana na nafsi yako kufanya mema, nafsi yako ifanye mema. Pale unapokosea ukatoka kwenye reli, ukatoka kwenye njia sawa sawa, fanya haraka kufanya mema, fanya haraka kufanya tauba, kwani ile jema, kwa sababu tauba pia ni katika mambo mema, inafuta lile ovu ambalo mwanadamu amelifanya. Hilo ni jawabu la kuamiliana na nafsi yako. Utaamiliana vipi na nafsi yako? Lakini tatu, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, natangamana na watu kwa tabia njema. Watu unaoishi nao, watu waliokuzunguka, ukianza mkeo, wanao, watoto wako, ndugu zako, baba, mama, kaka, dada, shangazi, mjomba, walio ndugu zako wote, kisha majirani, kisha watu wengine. Amiliana nao kwa tabia njema, tangamana nao kwa tabia njema. Hapa utakuwa vizuri na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, hadithi hii imepokea Imamu Tirmidhi akasema hadithun hasanun, hadithi ni hasan. Ndugu zangu katika imani, tutaanza kuchambua kipengele kipengele, tutatembea na kipengele kipengele. Hadithi ina nukta tatu na ndiyo yamezunguka maisha ya mwanadamu. Maisha yako yote utaamiliana kila siku, unapambana uamiliane vizuri na Allah, Kila siku unapambana nafsi yako uifanye iwe sawa. Kila siku unapambana uishi na ndugu zako vizuri na majirani zako na watu kwa ujumla, uishi nao vizuri. Kwanza tutambue asili ya takwa. Takwa ni nini? Kwamba ittaqillaha haithuma kunt. Tunaanza na kipengele hichi. Asili ya takwa katika lugha, an yaj'ala al-'abdu bainahu wa baina ma yakhafuhu wa yahdharuhu wiqayatan taqihi minhu, ni mtu mja kujalia baina yake na baina ya kile kitu ambacho anakihofu ama anakitahadhari, anaweka kinga. Kwa nini? Ili kimkinge kutokamana na hicho anachokihofu ama anachokitahadhari. Hiyo ndo asili ya takwa katika lugha ya Kiarabu. Hata nyumbani kwako unakuta leo mtu ameweka fensi refu, fensi ndefu, bado ameweka nyaya za umeme. Kwa nini? Anaogopa wezi, anahofu wezi wasije wakamvamia nyumbani kwake. Kwa ile ni wiqaya, ile ni takwa katika asili ya lugha ya Kiarabu. Lakini takwa kisheria ni fataqwa al-abdi li rabbih, tukisema mja kumcha Mola wake, an yaj'ala bainahu wa baina ma yakhshahu min rabbih min ghadabihi wa sakhtihi wa iqabihi wiqayatan taqihi min dhalik. Ni mtu kujalia, mja kujalia baina yake yeye na baina ya yale anayeyahofu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yale ambayo yanamtisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama mtu kuogopa hasira za Allah subhanahu wa ta'ala na ghadhabu zake, anaogopa haya, anaogopa kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama hali ya kuwa Allah amemkasirikia. Anataka akutane na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa amemridhia. Basi kama unataka kuepukana na ghadhabu za Allah na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, lazima uweke wiqaya. Wiqaya, kinga ambayo itakukinga kutokamana na hasira za Allah na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Nayo ni nini? Kinga hiyo ni nini? Wa huwa fi'lu ta'atihi wajtinabu ma'asihi au nawahihi. Kinga hiyo ambayo itakufanya ukutane na Allah hali ya kuwa anakuridhia, haja kukasirikia, ni kujalia baina yako wewe na yeye wiqaya kwa kufanya taa, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kuyafanya yale ambayo amekuamrisha, lakini vile vile kuyaepuka maasiya, kuepuka makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tusimwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa tutakutana na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama hali ya kuwa hajatukasirikia bali ameturidhia. Kwa hiyo ndio asili ya taqwa. Na Al-Hasan al-Basri rahimahullah anatuambia almuttaqun, tukiambiwa muttaquna katika sharia, ittaqau ma hurrima alaihim, wameweka kinga na vile ambavyo wameharamishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini waaddau maftarida alaihim, na wakayatekeleza yale ambayo wamefaradhishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kule kuyatekeleza yale ambayo umefaradhishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile kuweka kinga baina yako na vile ambavyo umeharamishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, huu ni uchamungu, hii ni taqwa. Lakini taqwa yatakiwa mwanadamu afanye sirini na waziwazi, sababu leo mtihani ambao watu wengi tunao, waweza mtu yuko katika mji huu, mji huu anajulikana, yupo anafanya ibada, ni mtu wa kanzu masha Allah, na mtu wa sala tano na mambo ya khairat, lakini akitoka nje ya mji huu akaenda mji ambao hajulikani, anabadilika, kanzu aiweka pembeni, na yeye anajichomeka katika mambo ambayo yanamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni hatari. Taqwa fi sirri wal alaniya, sirini na waziwazi, yatakuwa uwe na hali moja. Uwe unajulikana hapa, hali yako iwe hiyo hiyo.
Ukitoka hapa ukaenda mahala ambapo hujulikani, hali yako iwe ile ile. Ukiwa mbele ya watu na ukiwa faragha chumbani mwako peke yako, hali yako iwe moja. Hapo utakuwa umefikia uhalisia wa uchamungu. Lakini leo ukiwa na watu masha Allah, lakini ukiwa umejifungia chumbani mwako, waperuzi sehemu yote unataka katika simu, unazungumza mazungumzo ya haramu kwenye simu yako, kwa sababu uko peke yako, uko faragha, waona kuwa hakuna anayekuona wala hakuna anayekusikia katika wale unaowajua. Lakini yuko yule mjuzi wa mambo yaliyojificha na mambo ya wazi, Allah subhanahu wa ta'ala anakuona na anakusikia. Bado hujamcha ukweli wa kumcha. Na Imamu Shafi'i rahimahullah, uchamungu sirini ni jambo zito sana. Yaani uko faragha peke yako, simu yako ina bando, ukaacha kuingia kwenye mitandao, unaangalia wanawake wako uchi, unaingia kwenye sehemu ambapo huruhusiwi, sheria haikuruhusu, mambo ya haram, jambo zito sana. Imamu Shafi'i rahimahullah akatuambia, Pia sisi tujifunze kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuona popote utakaposimama, anakuona Allah tabaraka wa ta'ala. Chochote utakachokifanya Allah anakuona, utakachokizungumza Allah anakuona na kinanukuliwa. Ukishayajua haya ndio umche Allah subhanahu wa ta'ala. Usiyaseme isipokuwa ya sawa, sema ya khairi. Yule ambaye anaamini, anamwamini Allah na siku ya mwisho, basi aseme ya khairi au anyamaze. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Tuyaseme ya khairi ndio ucha Mungu. Yale ambayo si ya khairi ni ya shari tuyaepuke. Lakini uone ucha Mungu, kijana mmoja alikuwa, Kiswahili neno zito, kwa Kiarabu tunasema turawada, lakini kwa Kiswahili tuseme ili lieleweke. Kijana mmoja alikuwa anamtongoza binti. Yule binti yule kijana wakati anatoa maneno yake akamwambia yule binti, hapa tulipo hakuna anayetuona isipokuwa Allah subhanahu, hakuna anayetuona, angalia nyota tu ndio zipo, hakuna mtu yeyote, tuko wawili tu. Yule binti alimuuliza swali moja, fa aina mukaukibuha, ikiwa nyota ndo zinatuona, nyota ndo zipo tu angani zinatuona sisi, hakuna watu, yuko wapi aliyetandaza hizi nyota? Yeye hatuoni? Kumaanisha nini? Yuko wapi? Allah subhanahu wa ta'ala. Kunamaanisha kama hizi nyota zipo, pia Allah yupo anatuona, anatutizama. Kwa maana yake maneno haya tukumbuke kuwa Mtume kutuambia sallallahu alayhi wasallam, ittaqillaha haythuma kunt, mche Allah subhanahu wa ta'ala popote utakapokuwa, ni kuwa kila utakapokuwa, kila utakachokisema Allah anaona, Allah ananukuu kupitia malaika wake, ananukuliwa maneno yako na vitendo vyako. Kwa tumche popote tutakapokuwa. Lakini alimamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah anasema katika beti, sema idha ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqibu wala tahsabanna Allaha yaghfalu sa'atan wala anna ma yukhfa alayhi yaghibu. Imam Ahmad bin Hanbal atuambia idha ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul, fala taqul, ukikaa faragha hata ukae mwaka mzima, usije ukaropoka siku moja ukasema khalautu, niko faragha, hakuna anayeniona. Anakwambia walakin qul, lakini sema alayya raqibu, mimi nina mfuatiliaji anayenukuu ninayoyafanya na kuyasema. Sina raqibun wa atid, wenye sifa hizo mbili, malaika wenye sifa hizo mbili, sio majina ya malaika, ni sifa za malaika. Wanarakibu na kuyaandika matendo ambayo tunayafanya na maneno ambayo tunayasema. Kwa hiyo sema mimi nina raqib anayenifuatilia, anafuatilia mambo yangu. Wala tahsabanna Allaha yaghfalu sa'atan, wala usiwahi jidanganya, usiwahi dhania kwamba Allah anaghafilika hata sekunde. Allah haghafiliki kwa yale ambayo wanadamu wanayafanya. Wala anna ma yukhfa alayhi yaghibu, wala usijidanganye wala usidhanie kwamba yale ambayo yanafichwa watu wanayafanya kwa siri, hakuna watu wanayaona, kwamba yatapotea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hayapotei, bali yapo, yamenukuliwa na yamehifadhiwa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hili ni jambo kubwa sana. Na siku moja masahaba radhiyallahu anhum walielewa hadithi hii wakaifanyia kazi. Siku moja Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, na ni katika upokezi wa hadithi hii, sio Muadh bin Jabal nilipokea pia hadithi hii ya ittaqillaha haythuma kunt. Siku moja alipewa kazi na Umar radhiyallahu anhu katika zama za ukhalifa wa Umar radhiyallahu anhu, alimtuma katika kazi, na wema waliotangulia walikuwa tofauti sana na sisi. Leo sisi ukipewa usimamie kazi, cha kwanza Unahakikisha wewe umepata kikubwa kuliko wengine, ama sivyo ilivyo? Yaani sasa hivi ukapewa usimamie ng'ombe achinjwe hapo, unahakikisha kwanza lile paja la nyuma limeenda kwenye friji nyumbani, alafu hii nyingine ndo watu wagombanie. Yaani ndio si tulivyo sasa hivi. Lakini wema waliotangulia rahimahumullah wa radiya anhum walikuwa wanahakikisha wale raia wote wamestahiki, wamepata. Hata wao wakikosa hakuna shida, hata wao wakikosa hakuna shida. Lakini sisi tunajitangulizia kwanza, halafu tunatoa hoja walaamilina alaiha, si ndio? Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu alipewa kazi, faqama wa laysa ma'ahu shay'un, faqadima min hadha al-amal. Baada ya kumaliza hii kazi ambayo alipewa na Umar radhiyallahu anhu, akarudi Madina, kaja kaenda nyumbani sasa, na mke anajua wewe leo ulipewa kazi ya kusimamia nyama, alafu huna mfuko wa nyama. Anakuelewa? Wake zetu leo anakuelewa. Yule mwanamama akaanza kumlaumu, wewe vipi umepewa kazi usimamie, bora hujajikumbuka? Unajua alimwambiaje? Faqal kana ma'iya dhaghitun, kana ma'iya dhaghitun, mimi nilikuwa na mfuatiliaji, nilikuwa na raqib, anayerakibu ninayoyafanya, anayeyanukuu ninayoyafanya, nilikuwa naye. Yani dhaghit, yani kana ma'iya man yudayiqu alayya, yani aliyenibana, hamna kuchukua hata nusu kilo, ukigeuka hivi huyo hapo, ukigeuka hivi huyo hapo, ambaye nilikuwa na mtu kama huyo. Yule mwanamama akadhani kwamba Umar radhiyallahu anhu alipomtuma Muadh, alimtuma mtu mwingine kwamba mfuatilie Muadh, mchunguze katika kazi yake. Baada ya Muadh kumwambia vile kwamba nilikuwa na mtu amenibana, nilikosa chance bana, kwa hiyo yote sijaweza kubeba, nilikuwa nimefuatiliwa. Akajua kuna mtu alikuwa amepewa mchunguze Muadh. Muadh akamwambia sivyo, nilikuwa na malaika ananifuatilia, ananukuu ninayoyafanya, kwamba malaika walikuwa wanaandika yale ambayo anayafanya. Hivyo alihofu asije akaandikiwa akafanya kosa likanukuliwa likaenda kuwa mzigo kwake siku ya Kiyama. Kwa aliifanyia kazi hadithi aliyoipokea, ittaqillaha haithuma kunt, mche Allah subhanahu wa ta'ala popote uwapo. Hivi ndivyo masahaba walivyoielewa hadithi hii ama kipengele hichi, wakaifanyia kazi. Pamoja na kupewa kazi wafanye, lakini hakuondoka na chochote wala hakunufaika na ile kazi, mpaka anaenda nyumbani mke anamlaumu, hana chochote, lakini ni kwa sababu ana hofu asije akaulizwa siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo tuko mbali kabisa na vitendo ama menendo ya wema waliotangulia, bali twanadi kwa midomoni, sema salafi, athariyun, sunniyun, tunanadi midomoni, lakini kiuhakika tukianza kuangaliana hatufuati kindakindaki mwenendo wa wema waliotangulia. Na hivi ndio itakiwa tufuate mwenendo wa wema waliotangulia. Ukipewa kazi usimamie, hakikisha wale ambao walilengwa wapate wao kwanza, wewe huo wa mwisho. Kikipatikana alhamdulillah, kikosekana kanunue buchani. Jambo la pili ama kipengele cha pili katika hadithi, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, nafuatiza ovu, nafuatiza jema kwa ovu. Yaani ukifanya ovu fuatisha jema, kwani lile jema linafuta lile ovu. Hebu angalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa jawami'ul kalim. Mtume alikuwa na balagha ya hali ya juu sana. Na pia katika hadithi hii tukiona kipengele cha kwanza, tutaona kuna mafungamano na kipengele cha pili na kipengele cha tatu. Kwa nini? Tizama, tumeambiwaje tumche Allah subhanahu wa ta'ala popote tuwapo. Naomba tuwe pamoja jamani. Yamaanisha maana ya kumcha Allah popote tutakapokuwa, simu mngezima tochi. Popote tutakapokuwa Tumche Allah subhanahu wa ta'ala, si ndio maana yake? Zima tochi, zima tochi, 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 lazima tochi. Maana ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuyaacha makatazo ambayo ameyakataza Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yani tusifanye maasi. Sasa utajiuliza, mbona baada ya kuambiwa tumche Allah subhanahu wa ta'ala, kipengele kilichokuja tunaambiwa tukifanya maovu tufatize mema? Yani maana yake kuwa sisi hatujakamilika, hakuna aliyekamilika katika sisi, sote tuna mapungufu. Kwamba pambana kusimamia ucha Mungu, utakavyopambana lazima yatatokea khalal, lazima utakuwa na makosa. Wewe ni mwanadamu. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sisi ni wanadamu, tuna kasoro, sisi ni watu, lazima tukosee, ima unajua ima haujui, lakini lazima tuangukie kwenye makosa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukumbusha hilo kwamba mche Allah popote utakapokuwa, lakini kwa sababu wewe ni mwanadamu utateleza. Pindi utakapoteleza, fanya haraka kufanya jema, lile jema litaondoa lile ovu, lile jema litafuta lile ovu. Kwa hiyo vyovyote tutakavyokuwa, lazima tukosee. Na Allah subhanahu wa ta'ala vile vile katika Qur'ani amesifu wacha Mungu. Kwa mfano huu wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye amehusia hapa katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Ali Imran, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, hii aya ina faida nyingi sana, tuisikize vizuri. Anatuambia Allah tabarak wa ta'ala, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Fanyeni hima, fanyeni pupa, kimbilieni msamaha kutoka kwa Mola wenu. Yani kimbilieni kutaka msamaha kwa Mola wenu, lakini kimbilieni vile vile kuitafuta janna. Kimbilieni kufanya mema ambayo yatafanya muipate janna, ambayo janna hiyo upana wake ni mbingu saba na ardhi saba. Ardhuha samawati wal ardh, mbingu saba na ardhi saba ndio upana wa hiyo janna, ambayo janna hiyo uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa kwa wacha Mungu, kwa ajili ya wacha Mungu. Wacha Mungu ni kina nani? Sasa tusikie hapo mbele Allah anapotuambia wacha Mungu ni kina nani? Alladhina yunfiquna fi sarra wadh-dharra, wacha Mungu ni wale ambao wanatoa pindi wakiwa nacho, pindi wakiwa wamekunjuliwa, lakini vile vile wadharra, wakiwa wamedhikika, hawana, wana vidogo, lakini wanatoa. Ndio ile waljudu fi qilla, una kumi na mtu anataka kumi msaada, ana shida, wanatoa. Amefunguliwa na Allah tabaraka wa taala, ametatuliwa riziki, anatoa. Lakini vile vile ikiwa amepewa kidogo, anatoa. Hao ni wacha Mungu. Vile vile sifa zao, walkadhimina alghayz, na wale wenye kuficha hasira zao, wenye kuhifadhi hasira zao, wanadhibiti hasira zao. Walafina anin nas, lakini katika sifa za hao wacha Mungu vile vile wanasamehe watu pale wanapokosewa, wanafanya haraka kusamehe watu, hawayabebi mambo moyoni, wanasamehe watu. Tena Allah akasema wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah hupenda wale wenye kufanya mema na kufanya ihsani. Lakini akawasifu tena sifa za wacha Mungu zinaendelea, akasema walladhina idha fa'alu fahishatan, na hao wacha Mungu ambao waliandaliwa hiyo janna ni wale pia ambao wakifanya madhambi, walladhina idha fa'alu fahisha, wale ambao wakifanya dhambi kubwa, fahisha ni dhambi kubwa, au dhalamu anfusahum, au wakafanya madhambi madogo, Dhakarullah, dhakarullah, kumkumbuka Allah haraka, wanamkumbuka Allah kwamba ameanguka kwa sababu ni mcha Mungu. Pale anapokosea haraka anakumbuka nimemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, anamkumbuka Allah. Baada ya kumkumbuka Allah, fastaghfaru lidhunubihim, wanafanya haraka kutaka msamaha kwa sababu ya madhambi yao. Hii wana lugha wanasema fastaghfaru, wanaita hii fau alfujaiya, yani papo kwa hapo wanapokumbuka kwamba wamemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, hawacheleweshi, bali wanafanya haraka kutaka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na madhambi walioyafanya. Dhakarullaha fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na ni nani anayesamehe madhambi isipokuwa Allah? Yani Allah anakuambia, anatueleza sisi kwamba huyu ambaye ni mcha Mungu amefanya kosa, ameteleza, kapatwa na pumbao la sheitani, akakumbuka kwamba amemkosea Allah, akafanya haraka kutaka msamaha kwa Allah, kwa nini asisamehewe? Allah maana yake Allah anamsamehe, sababu yeye ndiye mwenye kusamehe madhambi. Allah anamsamehe. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, lakini walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, hawakudumu na kukita kwenye hayo madhambi walioyafanya wakati wanajua ni madhambi na ni kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Hawajadumu kwenye hayo madhambi, bali walifanya haraka kufanya tauba na kutaka istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunajua malipo ya hao watu hao ambao tumeambiwa na Allah kufanya haraka kutafuta msamaha wake na pepo yake ambayo imeandaliwa kwa wacha Mungu. Wacha Mungu ni hao kina nani? Wale ambao wanatoa wakiwa nacho, hata wakiwa na kidogo wanatoa, lakini vile vile wanaficha hasira zao, wanahifadhi hasira zao na wanasamehe watu pale wanapokosewa. Lakini katika sifa zao, pale wanapofanya madhambi makubwa ama madhambi madogo, wanakimbia haraka kufanya istighfar, kumtaka Allah msamaha subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile hawadumu kwenye hayo madhambi, na hii ndio sifa muumini, hadumu kwenye madhambi hayo, bali kutaka msamaha haraka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Malipo yao Allah anatuambiaje? Ulaik, hao wenye sifa hizo tulizozitaja, ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim, hao malipo yao, jaza yao ni msamaha kutoka kwa Mola wao. Watapata msamaha ule ambao wale ambao ukimbilia na Allah tabaraka wa taala, wataupata siku ya Kiyama, watasamehewa yale madhambi mengine ambayo walikuwa wengine hawajui kama wameyafanya, watasamehewa, watapata msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini na jaza nyingine, malipo mengine, wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar, na watapata janna, watalipwa janna na Allah subhanahu wa ta'ala, janna ambazo zinapita ama zinaanzia chini yake chemchemu za mito ya peponi. Kwenye Qur'ani tunapata, kuna wakati ukisoma aya kama hizi unakuta sehemu unasema tajri min tahtiha al-anhar, lakini kuna sehemu unakuta tajri tahtaha al-anhar. Kutakuwa kuna tofauti, hamna tofauti katika tafsiri? Lazima kuwa kuna tofauti, kwa sababu hii tayari kuna ziada ya kalima min. Maana yake nini? Janna ina darajat, ina darajat kama tulivyoambiwa katika Qur'ani, katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nar ina darakat, mashimo kwenda chini. Sasa hii janna za peponi, yani madaraja ya peponi, darajat za janna, hawa wenye sifa hizi watapata daraja ya juu kabisa. Kwa nini? Kwa sababu kwenye hizo daraja za juu ndiko kuna kuanzia chemchemu za mito ya peponi. Unasema min masdaria, min ambapo panapoanza mito hiyo. Lakini ile ambayo tunaambiwa wakati mwingine tajri tahta al-anhar ni daraja ambazo ziko kati na kati, ambazo mito ilipoanza juu ndio inakuja kupita chini ya zile janna. Kwa hiyo kuna tofauti katika tafsiri. Mimi naweza kusema ni min zaida, imezidi tu, la, kuna maana ya zaidi, kuna maana ya ziada. Kwa hiyo hawa watapewa malipo haya, malipo ambayo ni msamaha Na janna za daraja ya juu kabisa, khalidina fiha, watadumu humo milele. Wa ni'ma ajrul amilin, na ni neema iliyoje kwa ujira wa hao watakaofanya matendo hayo tuliyoyataja hapo juu, ama watakaokuwa na sifa hizo za hapo juu. Ni'ma ajrul amilin. Kwa ndugu zangu katika imani, mwanadamu ama sisi tutakapokuwa tumeteleza, tumepatwa na pumbao la sheitani, sababu hatujakamilika, unapoteleza fanya haraka kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile Allah tabarak wa ta'ala atuambia katika surati Al-A'raf, innal ladhina ittaqaw idha massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Innal ladhina ittaqaw, hakika ya wale ambao wamemcha Allah subhanahu wa ta'ala, wamepambika na uchamungu, idha massahum ta'ifun min ash-shaytan, pindi wanapopitiwa na pumbao la sheitani, shetani kawapambia jambo fulani na ni maasi, wakayaangukia wakayafanya, wakamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, tadhakkaru, yani kama dhakaru Allah, wanafanya haraka kukumbuka kwamba wanamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha hum mubsirun, na utawapata wanakuwa macho, yani maana walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, hawadumu katika madhambi, bali wanakuwa macho wasiendelee kuyafanya hayo madhambi. Pindi anapopatwa na pumbao, anafanya haraka kurejea, anakuwa makini na anakuwa macho ili asiweze kuangukia tena kwenye madhambi. Hii ndio sifa ya mcha Mungu. Kwa hiyo mcha Mungu anapofanya dhambi, mtu muumini unapomkosea Allah, tunapomkosea Allah tabarak wa taala, tufanye hima, waatbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, nafuatiza jema ovu kwa lile jema litafuta lile ovu. Tufanye hima katika mema, na hii inatupa yani inatushajiisha kufanya mema kwa wingi, inatushajiisha kufanya mema kwa wingi, kwa sababu hatujui tunamkosea Allah mara ngapi. Kwa hiyo inatushajiisha kufanya mema kwa wingi, ili yale madhambi ambayo mengine hatuyajui tusamehewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika Sahih Bukhari na Muslim, katika Sahihaini, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, adhnaba abdun dhanba, mja alifanya dhambi, amemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Faqal rabb, akasema Mola wangu, Rabb. Na hapa kuna faida. Wengi sasa hivi tukiomba dua tunasema ya Rabb, ya Rabb. Si sawa. Hata kama itakuwa sawa katika lugha, lakini pia katika lugha, kanuni za lugha inakataa. Kwa nini ya katika munada tunaambiwa hii adatu nida inatumika kwa aliyekuwa mbali, si ndio? Je, Allah yuko mbali na sisi? Allah yuko mbali? Kwa tusitumie ya Rabb. Moja kwa moja sema Rabb. Katika Qur'an fungua sehemu zote, hakuna sehemu imekuja ya Rabb. Zote zimekuja Rabbi, Rabbi ighfirli waliwalidayya. Sehemu zote tafuta Rabbi kwenye Qur'an, imekuja Rabbi hivyo hivyo, kumaanisha unayemuomba na kumzungumzisha yupo karibu na wewe, haina haja kusema ya Rabbi. Kwa pia hadithi hii inatufundisha hilo. Huyu sahabi alisema, huyo Mtume anatueleza huyu mtu alipokosea alisema Rabbi, alisema ya Rabbi, akasema Rabbi inni amiltu dhanba, ewe Mola wangu mimi nimefanya dhambi, mja wako mimi nimeteleza, nimefanya dhambi, faghfirli, naomba unisamehe, naomba unisamehe, faghfirli. Na hii sio amri. Ndio akasema mbona namwamrisha Allah nisamehe? Siku zote amri inatoka juu kwenda chini, sio? Amri inatoka juu kwenda chini. Amri haiwezi kwenda kutoka chini kwenda juu. Mtoto akwambia baba niletee pipi, si ni amri? Lakini amekuamrisha ni ombi. Yaani ikitoka chini kama kwa sigha ya amri ni ombi. Akasema ya Rabb, Rabb inni amiltu dhanba, mimi nimefanya dhambi. Faghfir li, naomba unisamehe Mola wangu. Faqala Allah, Allah akasema subhanahu wa ta'ala, Mtume anatuambia maneno haya, hadithi katika Sahih Bukhari na Muslim. Alima abdi Anna lahu rabban yaghfiru dhanba wa ya'khudhu bidhanb, mja wangu ametambua kwamba ana Mola mwenye kusamehe dhambi na pia anaadhibu kwa dhambi, anaadhibu kwa dhambi. Usisahau hilo, tukiwa na raja kwamba Allah anaadhibu, anasamehe madhambi, vile vile tuwe na hofu kwamba Allah anaadhibu kwa dhambi. Sema qad ghafartu li'abdi, nimemsamehe mja wangu. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, thumma adhnaba dhanban akhar, kisha huyu mtu akafanya dhambi nyingine. Faqala, akasema huyu mtu akasema, rabbi, mola wangu, inni amiltu dhanba faghfir li, ewe mola wangu mimi nimefanya dhambi, naomba unisamehe. Faqala Allah, Allah akasema, alima abdi anna lahu rabban yaghfiru dhanba wa ya'khudhu bidhanb qad ghafartu li'abdi, mja wangu amefanya, amejua kwamba ana Mola mwenye kusamehe madhambi na mwenye kuadhibu kwa madhambi, nimemsamehe mja wangu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma adhnaba dhanban thalithan, kisha mtu huyo akafanya dhambi ya tatu. Faqala, akasema, Rabb, Mola wangu, inni amiltu dhanba faghfir li, Mola wangu mimi nimefanya dhambi, nisamehe, naomba nisamehe. Faqala Allah, Allah akasema, alima abdi anna lahu rabban yaghfiru dhanba wa ya'khudhu bidhanb, mja wangu amejua kwamba ana Mola mwenye kusamehe dhambi na anaadhibu kwa dhambi. Qad ghafartu li'abdi, nimemsamehe mja wangu. Thumma adhnaba dhanban, subhanallah, rabi'an, ya nne, huyu bwana kakosea tena kafanya dhambi ya nne. Faqala rabbi, akasema Mola wangu, adhnabtu dhanba faghfir li, nimefanya dhambi, naomba unisamehe. Faqala Allah, Allah akasema, alima abdi anna lahu rabban yaghfiru dhanba wa ya'khudhuhu qad ghafartu li'abdi falyamal abdi ma shaa. Allah, mja wangu amefanya dhambi na amejua kwamba ana Mola mwenye kusamehe madhambi na anayeadhibu kwa madhambi, nimemsamehe mja wangu na afanye mja wangu atakacho. Sio maana ya afanye atakacho aendelee kufanya dhambi, la, haimaanishi hivyo. Maana yake maadamu mtu anamcha Allah subhanahu wa ta'ala, huu ndio msingi wake. Lakini ikitokea amemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, amefanya dhambi, afanye haraka pale pale, afanye haraka, amkumbuke Allah tabaraka wa ta'ala, kwa sababu maisha yake anaishi katika mfumo wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Basi anapofanya dhambi akumbuke kwamba amemkosea Allah na aombe msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kule tu kuomba msamaha ni amalu salih, hii ni hasana. Tauba ni hasana, tauba ni jambo jema, ni katika matendo mema mtu kufanya tauba. Lakini ndugu zangu katika imani, Imam Tirmidhi anatuambia katika hadithi ya Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma asarra man istaghfara, hajadumu kwenye dhambi yule mwenye kufanya istighfar. Maadamu amekosea akakumbuka amekosea akafanya istighfar, huyu haandikiwi kwamba amedumu katika madhambi. Tena akasema walau ada fil yawmi 70 marra, hata akirejea katika dhambi hiyo mara 70, maadamu anakosea na kutubia kwa Allah, huyo hajadumu kwenye dhambi. Lakini hadithi ina maqal kwa wanazuoni kwamba hadithi ni dhaifu. Kipengele cha kwanza, ma asarra man istaghfara ni sahihi, kwamba hatokuwa amedumu kwenye dhambi yule ambaye amefanya dhambi akafanya tauba. Lakini kurejea mara 70 sasa itakuwa ni mchezo. Unakosea pale, mcha Mungu awe hivyo. Yule mwenye sifa ya ucha Mungu yaani hawezi kufanya dhambi makusudi, afanye tena afanye, anakuwa ndo pale tumeona innal ladhina ittaqau idha massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun, wanakuwa makini unapatwa na pumbao la shetani. Utamsingizia shetani mara 70 kwa siku. Kwa hiyo hadithi wanazuoni wamezungumza kwamba ina maqal, Ameidhoofisha, lakini vile vile Sheikh Al-Albani rahimahullah ameidhoofisha na wengineo, Abu Daud, Imam Tirmidhi pia naye akasema katika isnadi yake sio kawi. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza, anatuambia irhamu turhamu. Hadithi ya Abdullah ibn Umar katika Musnad Imam Ahmad, irhamu turhamu, hurumieni watu nanyi mtahurumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waghfiru yughfar lakum, na sameheni watu. Ukikosewa na mtu msamehe, nanyi mtasamehewa. Na hii nadhani ni mada nyingine insha Allah, Allah akitujalia, kama atatupa afya, tukitembea tena kwenye mji huu tutakuja kuzungumzia walafina anin nas, kipengele tu na fadhila kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na siku ya Kiyama wataitwa kabisa na munada maalum, wanaitwa wana mlango wao maalum wa kuingilia, watu wenye tabia ya kusamehe watu pale wanapokosewa. Na hii inajalia kuishi na watu vizuri na kutokuweka mashonde, kuweka shonde katika nafsi zetu na kuishi hatusalimiani, siongei na yule na yule, kwa nini yule ana inakuwa mwanadamu anasafisha moyo wake kwa unasamehe mtu na kupuuza. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam akatambia wailun lilmusirrin, baada ya kuambia sameheni watu nanyi mtasamehewa, ole wao na wale wenye kudumu kwenye madhambi, ole wao alladhina yusirruna ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, wale wanaodumu katika madhambi, wale wanaoyafanya hali ya kuwa wanajua kwamba ni madhambi. Wail. Na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema wail, ili neno wail katika sheria ni wadun fi nari jahannam, ni bonde katika moto wa jahannam, waliyadhu billah, ni bonde katika moto wa jahannam. Kwa hiyo maanisha kwamba wailun lilmusirrin, yani bonde la wail ni kwa wale wenye kudumu na madhambi, kwa wale wenye kudumu na madhambi, wale ambao wanadumu katika madhambi wanayoyafanya hali ya kuwa wanajua ni wanamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Na hadithi katika mlango huu ni nyingi sana kutoka katika imani na ayati nyingi zinazoonyesha mwanadamu anapomkosea Allah subhanahu wa ta'ala afanye haraka kutaka msamaha, afanye haraka kufanya mema. Hata pia katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam kufundisha kwamba atakapokosea naam, hadithi ya Abdullah, hadithi ya Abu Bakr radhiyallahu anhu ambayo imepokea Abu Daud, Imam Tirmidhi, Imam Nasai na Ibn Majah, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min rajulin yudhnibu dhanban thumma yaqumu fayatatahharu thumma yusalli thumma yastaghfiru Allah illa ghafara Allahu lahu. Hakuna mtu yeyote ambaye atafanya dhambi, atakosea akamwasi Allah tabaraka wa taala, akafanya dhambi kisha akasimama akajitoharisha, akatawadha, akaenda kuswali. Katika baadhi ya riwaya amebainisha rakaa mbili, kisha akafanya istighfar, akamwomba Allah msamaha, isipokuwa Allah atamsamehe. Rakaa mbili za istighfar. Hili pia lipo kufuatisha jema. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma aya, thumma qaraa hadhihi alaya walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru llaha fastaghfaru lidhunubihim, na wale ambao wakifanya madhambi makubwa au madhambi madogo wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya madhambi yao. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika surati Hud, innal hasanati yudhhibna sayyi'at, Hakika mema yanaondosha maovu. Innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at, hakika mema yanaondosha maovu. Lakini vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Imam Muslim, hadithi ya Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man tawaddaa fa ahsana alwudu'a kharajat khatayahu min jasadihi hatta takhruja min adhafirihi, yeyote atakayetawadha akafanya, yeyote atakayetawadha akaufanya udhu wake ukawa vizuri, yani katawadha vizuri, kaosha viungo vyake vizuri vya udhu, kharajat khatayahu, madhambi yake yatadondoka, yataondoka kwenye mwili wake, hatta takhruja min adhafirihi, mpaka yanadondoka kupitia kucha zake. Yani zile maji zinapodondoka, yale maji yanapodondoka kwenye kucha unapotawadha, pia madhambi yanadondoka hivyo. Kwa hiyo pia kutawadha nini? Ni sababu ya kufutiwa madhambi. Ni jema. Kutawadha ni jambo jema, ni mambo ya khair, hasanat. Na tuliona sahabi mmoja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahabi amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akilalamika kwamba amekosea. Akaulizwa, umefanya kosa gani? Sema nimefanya kosa kubwa sana. Kosa gani? Akasema nimemgusa mwanamke na kumbusu. Yaani kamshikashika mwanamke na amembusu, lakini hajafanya tendo lile la jimaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nenda katawadha, kwani udhu unadondosha madhambi katika mwili wako. Na wanawazuoni wakatofautiana katika kipengele hichi, tumalizie cha watbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha. Je, kufanya jambo jema baada ya ovu ni sababu ya kufutiwa madhambi makubwa na madogo, ama ni madhambi madogo peke yake? Je, madhambi madogo yatahitaji tauba, ama hata mtu akifanya mema anaondosha hata madhambi makubwa? Lakini kauli yenye nguvu ni kuwa madhambi makubwa yanahitaji toba khasa. Madhambi makubwa yanahitaji toba khasa. Haya yanayozungumzwa kwamba yanaondosha madhambi ni yale madhambi madogo ambayo mwanadamu anayangukia bila kujua ama kujua. Na haya tunapata katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi Mtume anasema katika Sahihaini, as-salawatu al-khams wal-jum'atu ila al-jum'ah wa ramadanu ila ramadana mukaffiratun lima bainahuma majtunibatil kabair. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia sala tano mpaka sala tano, yani sala mpaka sala, maana yake salawatul khams. Swala ya dhuhuri ikatokea katikati hapa mtu kateleza, ima kamtusi mtu kafanya, mpaka swala nyingine akija kuswali alasiri inafuta yale madhambi yaliyokuwa baina ya dhuhuri na alasiri. Na vile vile Ijumaa mpaka Ijumaa, Ijumaa iliyopita hapa katikati kuna mengine tumeangukia madogo tunayajua tusiyoyajua, mpaka Ijumaa ya kesho tukiiswali haya katikati ya Ijumaa hii tutakaiswali kesho na ile Ijumaa tuliyoswali iliyopita wiki iliyopita, tunasamehewa madhambi haya. Vile vile Ramadhani mpaka Ramadhani, wallahi uzuri ulioje wa Uislamu, Allah, yaani swala mpaka swala ya ndani ya wiki, mwaka mpaka mwaka, Ramadhani mpaka Ramadhani, Ramadhani tuliofunga tangu Ramadhani mpaka leo tuna madhambi mangapi tuliyofanya? Mengi. Mpaka Ramadhani inayokuja tukiifunga ni sababu ya kufutiwa madhambi madogo ambayo tumeyafanya hapa katikati. Wallahi Uislamu ni raha, Uislamu ni neema, neema wallahi. Lakini Mtume anatuambia mukaffiratun lima bainahuma, ni kifutio cha madhambi iliyokuwa baina ya hivyo vitu tulivyovitaja kama tulivyoelezea. Lakini akasema majtunibatil kabair, pale mtu atakapoyaepuka madhambi makubwa. Kwa hiyo inamaanisha hizi swala haifuti dhambi kubwa, bali inataka dhambi kubwa, inataka tauba. Kabair inataka tauba khasa, inataka tauba.
Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tuone kwamba hoja ya hawa ambao wanasema dhambi kubwa inahitaji toba, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahih Muslim vile vile anasema ma min imri'in muslimin tahdhuruhu salatu maktuba fayuhsinu wudu'aha wa khushu'aha wa ruku'aha illa kanat kaffaratun lima qablaha min adh-dhunub ma lam ya'ti kabiratan wa dhalika ad-dahra kullahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hakuna mtu yoyote Muislamu ambaye atahudhuriwa na sala ya faradhi kisha akatawadha vizuri, akaenda akaswali kwa khushui, rukuu zake akarukuu vizuri, isipokuwa ile sala itakuwa ni kifutio cha madhambi yaliyokuwa kabla ya hiyo swala. Lakini wakati gani? Ma lam yati kabira, ikiwa mtu huyo hajafanya dhambi kubwa. Wadhalika dahara kulla, na hivyo ndio maisha yote. Dahara inaweza kutumika kwa mwaka, inaweza kutumika maisha kwa ujumla. Atakapokuwa anasali ile sala yake ni kifutio cha madhambi yaliyotangulia, madhambi madogo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na tufuatize jema ovu. Tunapofanya ovu tufanye haraka kufanya jema, kwani lile jema linaondoa maovu. Tumalizie na kipengele cha mwisho, muda umekimbia. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Ikhwata al-iman, hichi kipengele ni kigumu sana. Kipengele hichi cha kuamiliana na watu kwa tabia njema. Hadha min khisali taqwa. Kuamiliana na watu vizuri ni katika kipengele cha uchamungu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kule juu alizungumza ittaqillaha haithuma kunt, kisha anakuja kutuambia huku mwisho wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Mbona kuamiliana na watu ni katika uchamungu, lakini amekuja kuitaja yenyewe liahamiyatiha, ni kutokamana na umuhimu wa kipengele hichi. Ndugu zangu katika imani, leo watu akhlaq zimeporomoka sana, tabia njema zimeporomoka, si kwa baba, si kwa mama, si kwa mtoto, si kwa jamii. Vurugu mechi, sio kama walivyokuwa wazee wetu. Kuna wazee walikuwa hata hawajui dini, lakini akhlaq walikuwa nazo. Lakini leo watu ambao tumepambika na dini, akhlaq ni zero kwetu sisi, jambo baya sana. Yaani inaweza fika mahali hata unaogopa kusikia. Kijana anaweza kumwambia mzee, wewe ni jahili tu. Ziko wapi akhlaq? Hata kama ni jahili kweli, hajui. Ndio hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam angewaambia wengi wenyewe majahili, kaeni mbali majahili. Kwani waliokuwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanajua? Walikuwa juhala, wakajifunza, wakajua na wakaeneza dini. Lakini leo tuna ghurur, tumepatwa na ghurur, tunaghurika na nafsi zetu. Wallahi, na katika nasiha za baadhi ya maulama wanakuambia iyyaka iyyaka an tashumma raihata nafsik, ole wako kunusa harufu za nafsi yako, yaani kujiona kwamba wewe ni wa tofauti, wewe ni wa tofauti. Naona wengine sio wa kupewa heshima, sio wa kupewa ihtiramu. Hilo ni gonjwa kubwa sana ambalo leo limeenea katika uwanja wa Uislamu, hata zaidi uwanja wa Sunna. Hatuna akhlaq. Pia hasa hatuna akhlaq na masheikh zetu, hatuna akhlaq na maimamu zetu, hatuna akhlaq na walimu zetu, hatuna akhlaq. Jambo zito sana. Ama sio nasema uongo masheikh? Eti masheikh nasema uongo ukweli? Hatuna kabisa kabisa. Jana, yani sio juzi, jana jioni karibu na magharibi, kuna kijana alikuwa anamzungumzisha shekhe mmoja vibaya, ni kijana wa Kiislamu. Yule bwana akaniambia, unajua shehe, shida ya Waislamu Waheshimu viongozi wao wa dini. Shida ya Waislamu, yani shida ya Waislamu, nyie hamuheshimu viongozi wa dini. Ni Mnasara. Sema sisi tunawaheshimu sana viongozi wa dini. Tunawaheshimu sana viongozi wa dini. Lakini leo sisi akhlaq, yaani unaweza mzungumza alim kama vile unamzungumza muuni fulani yuko yule yule fulani kapinda kapinda, umepindisha wewe. Subhanallah. Maulama tunaambiwa mambo ya maulama tuyaache kwa wanawazuoni, watarekebishana wao. Anta talib ilm, leo ukiamba huyu yule hafai, yule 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 yule, bali maulama wakilikemea hili, akiwa Sheikh Al-Fawzan rahimahu hafidhahullah, wakiwepo kina Sheikh Rabi mwenyewe alishazungumza haya, anasema unaenda Maghrib Morocco, unakuta kijana anaye qaima ya mashekhe, yani anaye list fulani maridhi, fulani kaza, fulani kaza, fulani kaza, yani ameweka X. Sema subhanallah, nini hii? Sasa leo kijana anathubutu kabisa, anaweza akamzungumza Sheikh fulani kama vile yani ni chali tu, kama vile yani ya subhanallah, subhanallah. Akhlaq hatuna. Wallahi, akhlaq ni jambo muhimu sana, na hata hii dini kutufikia sisi. Hebu leo tuulizane, ni ghazwa gani ilipiganwa Uislamu ukaingia Tanzania? Vita gani vilipiganwa yaani Uislamu ukaingia Tanzania? Nani anakumbuka hiyo vita? Vipo? Ni Uislamu uliingiaje Tanzania sasa? Akhlaq, akhlaq za wafanyabiashara kwa kanda zinazotofautiana. Kuna kanda walikuwa wanaingia Waarabu wanaingiza Uislamu, kanda za pwani kule mpaka Tabora, kanda hizo za kati. Ukiangalia kanda zetu hizi, walikuja Wasomali, Wahabeshi, walileta Uislamu kule. Miamala yao walipokuwa wanaamiliana na watu, akhlaqi zao, ndio watu wakapokea Uislamu. Watu walipokea Uislamu kwa akhlaq. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu waliingia kwenye dini kwa akhlaq, tabia. Mpaka Allah anamwambia walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, law kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, lau ungekuwa msusuavu wa moyo, maneno makali, masahaba wangekukimbia, wasingekaa pembeni yako, lakini kwa akhlaq. Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema amekaa miaka 10 kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anafanya khidma, hajawahi kemewa, hajawahi kemewa. Leo wafanyakazi wetu wa ndani ni matusi madebe mangapi wanayo au magunia eh? Ni madebe na magunia. Akhlaq, wallahi naona muda umekimbia, watu wanaangalia saa, lakini akhlaq tuanze majumbani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia khairukum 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 li ahli, sio wabora wenu, ili muonekane bora nje, basi ndani muanze kuwa bora. Wa ana khairukum li ahli, nami ni mbora kwenu, mbora wenu kwa familia yangu. Tuanze kuwa wema majumbani, sio ukiondoka mke anafurahi, ukisafiri mke anasema akae hata mwezi. Watoto wanasema baba amesafiri, hata kama miezi miwili hivi, yaani waenjoy pale nyumbani, sababu ukiingia tu kama vile panya wameona paka chap kwenye mashimo yao. Akhlaq, kuwa na akhlaq nzuri na mke wako, watoto wako wakuchekee, wawe na furaha, wakae na wewe, uwafundishe Qur'ani, msome hadithi, leo mmesoma nini? Yaani watoto wawe rafiki zako. Hata leo ukijaribu kuangalia mabinti wameharibika kwa sababu gani? Na baba tunachangia sisi wazazi. Kuwa rafiki na binti yako, yaani binti yako awe huru kukuambia, baba, kuna kijana fulani ananisumbua, baba, kuna mbaba fulani anakufikishia, kwa sababu rafiki yako ana uwezo wa kukuambia. Lakini leo anasema nikisema baba kuna kijana ananisumbua, hapo mzee ni fimbo kwanza zinazo. Mlianzaanzaje? Mlianzaanzaje mpaka akusumbue? Lakini kuweni bora kwa familia zenu.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia akmalul mu'minina imana ahsanuhum khuluqa, muumini aliyekamilika imani ni yule mwenye tabia njema. Muumini aliyekamilika imani ni yule mwenye tabia njema. Ukiwa na imani ukafanya ucha Mungu khairat, lakini tabia yako ni mbovu, wallahi bado imani yako haiko sawa sawa. Lakini vile vile anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, innal mu'mina, katika hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, innal mu'mina la yudriku bihusni khuluqihi darajati as-saimi al-qa'im, hakika muumini atafikia kwa tabia zake njema daraja ya mtu anayefunga mchana mzima na anayesimama qiyamul layl. Hata kama yeye hasimami, yule anayesimama qiyamul layl na anayefunga mchana mzima ili amshinde mwenye tabia njema, naye awe na tabia njema ndiye atamshinda. Lakini kama yeye hana tabia njema lakini anasimama na kufunga, huyu mwenye tabia njema anamfikia na anaweza akampita kwa daraja. Lakini akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min shay'in yudha'u fil mizani athqala min husni alkhuluq, hakuna kitu siku ya Kiyama kitakachowekwa kwenye mizani kikawa na uzito kama tabia njema. Na hapa kuna masala, je, ni matendo ndiyo yanapimwa ama sahifa ama watu? Mashekhe, naye anapimwa siku ya Kiyama, yatapimwa matendo, watapimwa watu, yatapimwa masahifa, yatapimwa yapi? Vitendo? La, kwa kauli rajih, kwa sababu dalili zote zimethibiti, vyote vitapimwa. Atapimwa mtu, atapimwa masahifa, atapimwa amali. Si hadithi ya nani? Abdullah ibn Mas'ud, si ndio? Alipanda juu ya mtende, masahaba akicheka mguu wake. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, hakika huo mguu siku ya Kiyama utakuwa mzito katika mizani kuliko mlima Uhud. Utapimwa matendo, tumeonyeshwa hapa husnul khuluq ni matendo, lakini kuna pia dalili zinaonyesha sahifa zitapimwa kwa zote, kama Sheikh anasema Sheikh Salih Al-Usaimi hafidhahullah kwamba vyote vitapimwa siku ya Kiyama inshallah. Kwa hiyo hakuna kitu kitakachowekwa katika mizani kikawa kizito kama husnul khuluq, matendo, tabia njema. Tena akasema wa inna sahiba husnul khuluq la yablughu bihi darajata sahibi as-sawmi was-sala, hakika na hakika yule mwenye tabia njema atafikia kwa tabia zake njema daraja ya mwenye kufunga kwa wingi na mwenye kuswali usiku. Lakini Mtume, tumalizie, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza masahaba siku moja katika hadithi ya Ibn Hibban rahimahullah, hadithi ya Abdullah ibn Amr, anasema ala ukhbirukum, nauliza masahaba, ala ukhbirukum biahabbikum ila Allah wa aqrabikum minni majlisan yawm alqiyama, hivi nisikuhabarisheni mtu ambaye anapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala zaidi, lakini siku ya Kiyama atakuwa na makazi karibu na mimi. Nisikuambieni huyu mtu ni nani? Qalu bala, sema bila shaka ya Rasulullah, tunataka tumjue mtu huyo ni nani? Qal ahsanukum khuluqa, yule mwenye tabia njema katika nyinyi ndiye atakuwa anapendeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala hapa duniani na kesho akhira, na siku ya Kiyama atakuwa karibu na mimi kimakazi. Lakini anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana zaimu baitin fi a'la aljanna liman hasuna khuluquhu, mimi ndio kiongozi wa nyumba ambayo iko juu ya pepo, daraja ya juu kabisa, kwa yule ambaye atakuwa na tabia njema. Wallahi, tujipambe na tabia njema, tuanzie majumbani, kwa wake zetu, watoto wetu, wazazi wetu, ndugu, majirani, tuishi nao vizuri, maneno mazuri. Kwani ukisema vizuri una shida gani? Mpaka utukane mtu, mpaka utusi, mpaka utoe ukaripie watu? La, tutoe maneno mazuri. Wallahi, maneno mazuri ni dawa, maneno mazuri yanavuta nyoyo, maneno mazuri yanavuta nyoyo. Kuwa na maneno mazuri. Alkalimatu tayyiba sadaqa, neno zuri ni sadaqa. Kwa akhlaq, tujijenge ndugu zangu katika imani.
Pia tuheshimu viongozi wetu wa dini, tusiwaone tu kama watu wa kawaida kawaida. Wallahi tuheshimu, tuheshimu. Imamu hapa akikaa akianza kutuhadisia aliyopitia chuoni mpaka amemaliza, anakuja leo kusimama kuswalisha hapa, unaweza kumuonea huruma. Iko siku alilala njaa, hiyo ni kawaida. Siku unapata mlo mmoja, siku unatwanga mguu, labda hata ni nauli, unakosa nauli, unatembea kwa mguu ufike chuo, hiyo ni kawaida. Mtu aliyopitia tabu aliyopitia mpaka leo anasimama mbele yenu, anatoa hutuba, anaswalisha, alafu unashindwa kumheshimu. Heshimiane, tuwe na tabia njema, tujipambe na tabia njema ili tuweze kupata sifa za uchamungu, ili ambazo tutaenda kupata maghfira za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tutapata janna ambazo zimeandaliwa, ziko juu kabisa, juu ya yani daraja ya juu kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuishi katika hadithi hii, ndio maisha yetu. Ittaqillaha haithuma kunt, amiliana na Allah vizuri insha Allah. Waatbi' sayyi'ata alhasanata tamhuha, na ukikosea fanya haraka kufanya tauba, fanya mema. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasani, na amiliana na watu kwa tabia njema, hakuna zaidi. Hiyo ndio dini, hiyo ndio dini, na tutaweza kupata faida kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naona niishie hapo kwa sababu pia muda umekimbia, na sidhani kama siruhusu maswali, muda umekimbia, sio? Na dakika 5. Na.